Tuambie kwa kifupi tu uamuzi wa kujenga huu msikiti ulikuwa ni nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Msikiti huu unafahamika kwa jina la msikiti wa Nurul Yaqeen. Upo kwenye location nzuri sana, makutano ya barabara ya Dr. Omar Ali Juma inayokwenda Mombeanga na mtaa unaoshuka kuelekea Sokota maarufu kama mtaa wa Yombo. Msikiti huu una watu wengi mno, tarawehe watu wanaswali mpaka nje, qiyamul layl halikadhalika. Msikiti huu sasa takriban kama si mwaka wa 8 ni wa 9 huko chini ya taasisi Al-Hikma Foundation, na ni msikiti mdogo wa kawaida na usio na hali mzuri sana. Alhamdulillah, taasisi Al-Hikma Foundation tuliplani siku nyingi sana kwamba Allah akitujalia lazima msikiti huu tuuvunje na tuuboreshe, na hatimaye sasa siku imefika. Leo siku ya Jumamosi, msikiti kama mnavyoshuhudia unavunjwa rasmi, na insha Allah tunategemea kujenga msikiti mkubwa wa ghorofa takriban 3 hadi 4, ghorofa takriban 3 hadi 4, ili waumini mbalimbali wapate sasa nafasi na fursa adhimu ya kufanya ibada kwa raha zaidi katika nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Labda Sheikh, kwa makadirio tu utachukua muda gani kukamilika?
Kwa makadirio hatuwezi moja kwa moja tukasema, lakini tunatarajia kabla ya Ramadhani ijayo Waislamu wawe wameswalia katika msikiti huu. Hivi ndivyo tunavyotarajia. Waswahili wanasema wewe wapanga na Allah naye apanga. Material ya ujenzi wa msikiti huu, hasa yale vitu muhimu kama tiles na vingine, vitatoka China. Tunaagiza kutoka China. Kwa hivyo vinaweza vikachukua muda mrefu, pengine labda kutokana na meli na kutokana na dunia hivi sasa ilivyo, lakini tunatarajia msikiti huu Allah akitujalia ndani ya miezi 6 na kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ujao, Allah akitujalia tuwe tumekwisha umaliza insha Allah, na kwa dua zenu pia.
Labda baada ya kukamilika kutakuwa na nini mbali na msikiti tu, kutakuwa na ofisi zingine ama kutakuwa na mambo ya kibiashara?
Naam, msikiti huu kwa ghorofa zake 3 hadi 4 insha Allah tunatarajia kuwa na ofisi mbali mbali, ofisi ya Imamu Mkuu, ofisi ya Sheikh Abdul Qadir na ofisi ya kamati na viongozi mbalimbali. Lakini pia tunatarajia kuwa na conference room ambapo mashekhe wanawazuoni wa Kiislamu wakijisikia kufanya kikao chochote kinachohusu dini katika msikiti huu wataruhusiwa. Kwa hiyo msikiti hautakuwa ni msikiti sehemu zote za kuswalia peke yake, bali kutakuwa na maeneo mbalimbali. Na pia msikiti utakuwa una ngazi 3, moja ngazi itakuwa ya kina mama na mbili zitakuwa kina baba, lakini pia msikiti pia utakuwa na lifti insha Allahu Taala. Kwa sababu lifti ni mambo ya kisasa, mpenzi mtazamaji. Kuna watu wengine, watu wazima, wagonjwa, atashindwa kwenda kwenye gorofa za juu kwa sababu chini kumejaa. Basi tumesema hapana, lazima tuweke sehemu maalum kwa ajili ya lifti insha Allahu Taala.
Huenda nikawa msikiti wa kwanza Dar es Salaam ama Tanzania kuwa na lift.
Inawezekana ukawa ni msikiti wa kwanza Dar es Salaam hii kuwa na lifti, inawezekana, lakini insha Allah tuombe dua.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.